Lakini kuna jingine zaidi ya haya yaliyotajwa hapa, wal fitnatu akbaru min alqatli, mateso wanayoyafanya. Maana mpaka haya inashuka bado Waislamu wanateswa. Wengine wamefanikiwa kukimbia wakakimbilia Madina, wengine uwezo wa kukimbia hawana, na mji wa Madina umepiga marufuku mtu kutoka, haruhusiwi kutoka mtu. Shote awe mbabe anayaweza ndo aje afanye maamuzi ya kutoka. Kwa hiyo hao wanaobakia wanabaki wanakuwa wanaishi katika mazingira magumu mno, adhabu za kila siku, mateso haya na yale. Kwa hiyo wanawatia watu katika fitna ili wajisilimue, watoke kwenye Uislamu, wafuate dini ya wazee wao. Allah akasema na hili nalo, wal fitnatu, kuwatesa watu kwa sababu tu wamemwamini Mola wao, akbaru min alqatli, hili wanalifanya nalo ni kubwa zaidi kuliko kuuawa huyo aliyeuawa. Isiwe wao wanaona kibanzi kwenye macho ya wenzao, kwenye macho yao muna boriti hawazioni. Wanawaangalia wenzao machoni wameingia ndui, lakini macho yao yameingia miba, hawaoni. Wao wanafanya makubwa zaidi na mabaya zaidi kuliko hili wanalolilaumu walilolifanya waumini. Mnaifahamu hiyo aya? Yasalunaka ani shahri lharami qitalin fihi, wanakuuliza kuhusu mwezi mtukufu kuua ndani yake vipi, isharuhusiwa? Mbona umefanya? Qul, waambie, qitalun fihi kabir, kupigana ndani ya mwezi mtukufu ni kosa kubwa, lakini wasaddun an sabilillahi, kuwazuia watu na dini ya Allah, wa kufrun bihi, na nyinyi wenyewe kuikufuru hiyo dini, wal masjidil harami, na kuwazuia watu kufanya ibada kwenye nyumba tukufu, wa ikhraju ahlihi minhu, na kuwafukuza wakaazi wa mji huo mkawatoa kwenye mji wao, akbaru inda Allah, haya mnafanya nyie na ni makubwa zaidi mbele ya Allah. Wal fitnatu akbaru min alqatli, lakini fitna, mateso mnayoyafanya kuwafanyia watu kwa sababu ya kusilimu, haya ni makubwa zaidi, ni makosa makubwa zaidi kuliko hata kuua au mauaji yaliyotokea. Yani fitnatul muslimi, kumtesa muislamu an dinihi, ili umlazimishe aachane na dini yake, aachane na Uislamu, hata yaruduhu ila alkufri, mpaka afanye maamuzi ya kuachana na Uislamu amrejeshe kwenye ukafiri, baada imanihi, baada ya kuwa alikuwa kishaamini. Anateswa mtu mpaka abadilishe maamuzi, kama si hivyo hata kama kuuawa atauawa. Haya wanafanya wao washirikina. Haya akbaru inda Allahi, ni makosa makubwa zaidi mbele ya Allah kuliko hilo waliloliona wao, kuwatesa watu bila ya kosa. Kosa ni dini yao tu. Hii ni dhambi kubwa mbele ya Allah. Min alqatli, kuliko kuua mtu. Maana kuua mtu ndo mara moja tena anapata maumivu ndani ya muda mfupi, alafu tena anakwenda zake kwenye ulimwengu wa barzakhi. Maana kila aliyepo hapa kaandikiwa kufa, huyu ndio itakuwa siku yake imefika. Lakini yule anayebakishwa kuwa hai, lakini uhai wake ukawa hauna maana, akaishi muda mrefu ndani ya mateso, hili jambo kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuliko kumuua tu mara moja. Unamtesa kwa muda mrefu,